Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Morrison hamna kitu.
Morrison Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga wanatamba kweli kweli, mashabiki wa Yanga kwamba leo mambo ni moto.
Kafuga ndevu tu yule.
Yanga wanasema kwamba leo watashinda goli 3. Je, zinaweza zikawa ni tambo za bure ama itakuwaje?
Kwa hiyo tuna uhakika, sio kama miaka mitatu mnyuma tunakuja taifa tuna mashaka mashaka. Tunakuja mpirani tukiwa tuna uhakika na timu yetu itafanya vizuri kabisa kabisa.
kabisa
Uhakika tunao.
Labda leo kocha afanye kitu gani?
Kama kawaida kocha timu yake anaifahamu. First 11 ya Yanga inafahamika. Hiyo ni kazi ya kocha. Yoyote atakayemwanzisha, tuna uhakika mashabiki wa Yanga tunatoka taifa tukiwa tunashangilia kidedea.
Tetesi za kwamba leo Mayele hataingia uwanjani
sio kweli baba, hiyo wanapanga wao. Kama Mayele hayupo wanajifariji. Mayele ndani ya timu leo hana tatizo, yuko fit 100%. Mayele yupo, Aucho yupo, wote wapo.
Tunawapa zawadi ya Christmas.
Bwana, Yanga mkifungwa waga mnawahi kuondoka uwanjani.
Kawaida hata Simba wakifungwa kutoka uwanjani. Unakaa uwanjani unasubiri nini? Ushafungwa unafanya nini? Sasa hata Simba wanaondoka uwanjani wakifungwa. Kitu kawaida.
Kitakachotokea leo ujue mwananchi.
Hapana, sisi tuna uhakika kushinda leo. Baada ya mechi kiongozi nitafute na uhakika.
Sasa ikitokea labda utabiri wako wa goli 3 zisipotokea ama msipochukua hizo goli 3, labda utajificha ama itakuwaje?
Tunashinda kuanzia mabao 3. Ikitokea tukashinda goli 1, goli 2, wote ni ushindi.
Niambie dakika ya ngapi nyavu zinatikiswa kule kwa mnyama?
Dakika ya 11 tunapiga. Dakika ya 11 ile ile.
Watanzania wanakuona.
Dakika ya 11 tunashinda goli la kwanza. Magoli mawili kipindi cha pili tunashinda. Uhakika tunao.
Mashabiki wa Simba wanakusikia.
Wanisikia vizuri sana, na baada ya mechi nitafute. Nitaongea zaidi kuliko sasa hivi.
Hamna mabango.
Mabango tumetoa ya GSM. Kwa hiyo walete timu wasikimbie. Sababu haipo tena.
Hakuna mabango huko.
Vipi kuhusu msemaji wenu bwana Manara?
Wetu hana tatizo. Msemaji wetu bwana
Bugatti.
Bugatti Ndio mwenye mpira wake Tanzania.
hana tatizo. Bwana Manara yuko likizo. Anakula kuku Ulaya. Kwa taarifa yako kiongozi, anakula kuku Ulaya, hana tabu.
Unasema kwamba Manara kakosea kuja Yanga bwana.
Hapana, hajakosea. Manara amezaliwa Yanga, Manara amekulia Yanga, Manara atafia Yanga. Manara ni mwananchi, Manara ni mtoto wa wananchi, kuanzia baba yake mpaka familia yake yote. Sawa kiongozi, Manara amezaliwa Yanga kaka. Hao wanaozungumza kwamba Manara kakosea hawamjui Manara.
Manara amezaliwa na nani? Hebu nijibu. Manara amezaliwa na nani? Ndio mwenye timu yake.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante brother.
Mashabiki wa Yanga wamefunguka kweli kweli. Eh bwana wewe mzee wangu.
anafunga Leo kuna mchezaji wa Yanga atafunga hat-trick leo.
Kabisa.
Leo na uhakika 100% leo.
Yanga leo mnatamba sana.
Leo tunajua Simba ni wetu siku zote. Kwenye ligi wametufunga lini kwenye ligi? Kwenye ligi wametufunga lini? Tumesahau. Sisi tumezoea kwenye viwanja vizuri, leo wamejileta.
Wamejileta leo.
Sisi hatuwezi kucheza kwenye majaruba. Tunacheza kwenye uwanja mzuri. Leo wamejileta.
Kwa hiyo leo mnyama anaenda kuliwa leo.
Analiwa mnyama. Leo mnyama analiwa.
Nimeona mashabiki wengi wa Yanga mnasema kwamba leo mnashinda goli 3. Mnaona kitu gani?
Tuna uhakika tuna timu nzuri. Hii timu yetu ni nzuri miaka 5 ijayo. Sio timu ya mara moja. Hii timu miaka 5 ijayo tuna uhakika timu yetu ni nzuri. Tuna uhakika. Ndio maana unaona sisi ndio tuna furaha zaidi kabla hata ya game. Ya tuna uhakika. Wenzetu wamenuna, si unaona?
Simba. Wamenuna.
Wamenuna.
Mayere. Mayere mwenyewe niambie.
Sema leo acheze bwana.
Mayere mwenyewe ndo naingia, nimekuja hivi kuangalia. Mayere nimekuja kuangalia mazingira bamutu pa Tanzania panapokeaje dabi. Ndo gari kaingia. Mimi leo mguu kwa mguu na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo bamutu pa Tanzania panapenda dabi, panapenda Yanga. Mayere leo napiga hizi tatu. Napiga hizi tatu, mashabiki ba Simba bakae kimya. Mi bamutu ba Kongo. Bamutu ba Kongo Bukavu, Kinshasa wote wako Tanzania kwa Mkapa.
Kwa Mkapa Yanga 3, Simba bila.
Kabisa.
Feston Kalala Mayele. Leo ile pa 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 Mayele itaingia kwa ndani.
Leo mashabiki wa Yanga mnajiamini sana, inakuwaje?
Ba mechi balisha mapema. Ba mtu ba Kongo mechi tunamaliza mapema. Ba mechi bamesha mapema. Ndio maana unakuta babatu ba Yanga wengi sana. Hapo ukicheki bajeti zao zile za waganga wa kienyeji nyekundu na nyeupe hakuna. Panang'aa kijani tu na njano. Unajua? Kwa hiyo Bakongo tushapaka vumbi la Kongo. Bakongo ndio baka vumbi la Kongo. Tunaenda kucheza ekotike tu ndani. Piga goli ekotike au Papa Mobimba. Ai.
Pamoja sana.
Mpira huu Tanzania Yanga number 1.
Pamoja bro.
Pamoja pamoja.
Bwana, huyo ni Mkongomani huyo naye katema cheche zake. Kwa hiyo amezungumza kwake.
Mayele akiamka vizuri kuonea huruma 3, akiamka vibaya 4, hataki kuonea huruma. Akiamka na huruma vizuri kafungwa 2. Sasa na hasira zake 3 bila. Tuondoka zetu hizi kwa halali.
Haya bwana. Tambo hizo za mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wamekuja kwa shamla shamla kweli kweli. Bwana ni aje?
Maelezo kidogo safi, mambo vipi?
Wema.
Kama kawaida.
Bie bro.
Leo mziki kama kawaida tu.
Naona mashabiki wa Yanga leo mmekuja kwa moto.
Tuko kindaki ndaki sana, lazima tumpige leo.
Niambie, hebu zungumza na Watanzania pale kuelekea mtanange huu.
Mtanange wa leo na imani leo lazima akae. Lazima akae tatu. Kwa sababu na hakika kikosi changu mimi sina wasiwasi na kikosi changu. Wala sina pressure yoyote ile. Niko vizuri.
Mashabiki wa Yanga leo mnajiamini sana.
Lazima tujiamini, tunajivunia kikosi tulicho nacho. Kikosi kilichopita sasa hivi sio sawa. Sasa hivi tuko vizuri sana. Au nikutajia kikosi kamili?
Hebu taja kikosi, taja kikosi.
Hapa ana Diala pale. Sawa, nambari 1. Nambari 2 pale anakaa mtu mmoja hatari sana, anaitwa Juma Shabani.
Juma Shabani.
Juma Shabani. Ile tatu anakaa Kibwana.
Kibwana Shomari.
Kibwana Shabani pale katikati pale kuna watu wasiotabirika pale. Kuna Jobu, kuna yule mtoto wa Tanga yule. Unadhani unajua mwenyewe. Tunamfahamu vizuri? Au ni mtaje?
Taje.
Bakari Nondo, Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Mtoto mmoja hatari sana, maana anatumia mbao, anatumia chakula. Alafu pale kuna sita pale kuna mtu mmoja anaitwa hiyo Bangala hiyo. Unajua Bangala kazi yake. Shughuli nyingine hiyo. Hapo pale kuna Aucho, pale kuna Fei Toto. Unaona hapa kuna Jesus Moloko. Unanisoma? Pale kuna bwana mdogo mmoja hatari sana. Anaitwa Faidu Musa, unajua makali yake. Wanadai kwamba Yakubu hayupo kwamba tutaumia. Hapana, pale kuna Faidu Musa lazima anapiga zile chinja chinja zile. Hapa kuna mtoto Fei Toto, huaga yule kijana tabiriki. Kocha mwenyewe wa Simba aliyopita aliyofukuzwa alikuwa anajiuliza tafanyaje vipi ya kumkaba huyu Fei Toto? Maana ni mtu mmoja hatari sana, hatabiriki kulingana na mpira wake. Wewe sio kucheza nchi hii. Na tukimaliza tu msimu huu tunamuuza.
Fei Toto.
Fei Toto.
Mnamuuza.
Tunamuuza.
Huoni kwamba mtapata pengo?
Hapana, atapatikana. Yani Yanga ni kubwa na GSM. GSM nadhani kila mtu anatambua kama GSM imedhamini klabu nyingi sana hapa Tanzania. Anayodhamini wa GSM lazima ajisikie ana amani ya kutosha. Hupo hapo mzungu mwandishi? Habari ndio hiyo.
Labda leo kipindi cha ngapi leo?
Leo kipindi dakika 15 tu mnyama anaanza kuwaka.
Bwana wanakusikia pale bwana.
Wananisikia? Dakika 15 goli la kwanza.
Dakika ya 15.
15, dakika 22 piga bao la pili. Huyo anaitwa Jesus Moloko. Moloko anapiga moja, hiyo kuna mnyama huyo Aucho. Lazima watamkaba nani, watamkaba Mayele. Mayele yule hatofunga leo. Yule Mayele hato, yaani atakuwa kama bosheni fulani. Bao la tatu anafunga Fei Toto.
Sawa sawa. Haya baadaye tusiye tukakimbiana baadaye.
Bwana mimi nadhani kama unapenda mwandishi chukua namba yangu ya simu.
Sisi tukakimbiana baadaye.
Utanikubali, mimi naitwa Said Mikael Sylvester, mtoto wa KG mwisho wa Ledi Kigoma. Na nakwambia hivi najihakikisha maana najiamini. Najiamini kwa mapana na marefu kama niko vizuri. Na ndio maana unaona Simba, unaona wana Simba. Yaani hawaeleweki wako zagala zagala yani kimfumo hawaeleweki kwamba wako katika kanuni gani yani.
Wana Simba.
Wana pressure sana yani kila akiona jezi ya njano wanapata pressure, wanasema hawa watu wakoje hawa. Hata mtaani wanasema sisi hatukwenda kuangalia mpira huo. Hatuelewi timu yetu, sisi hatuielewi elewi. Hatujui kikosi cha kwanza kikoje. Kwa wana mchezaji mmoja tu wanategemea sana. Pale kuna Bangala anapita wapi? Ana Morrison. Morrison hamna kitu.
Morrison.
Kafuga ndevu tu yule. Hanaga ujanja mbele ya Yanga. Nakwambia hivi hakuna mfupa.
Mzito mbele ya panga, utapita tu yani. Yanga ndio panga.
Bwana, shukrani sana kwa maoni yako.
Sawa sawa.
Jina nani bro?
Mimi naitwa Said Michael Sylvester, mtoto wa KG, mwisho wa reli Kigoma.
Sawa sawa bwana, hii inaitwa PTV Tanzania.
Sawa sawa.
Baadaye unaweza kujicheki PTV.
Yeah. Okay, thank you.
Asante sana.
Haya, poa.
Sawa bwana, huyo ni shabiki wa Yanga huyo. Shabiki wa Yanga ametema madini mazito sana. Mashabiki wengi wa Yanga leo wanazungumza kwamba ushindi tu, ushindi mwanzo mwisho. Mashabiki wa Yanga leo inaonekana wamejipanga kweli kweli. Bwana, tupo kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mtanange huu wa Simba na Yanga. Ni kwamba leo kwenye dimba la Mkapa kumechafuka. Mashabiki ni wengi sana. Mashabiki wa Simba na Yanga ni wengi sana ambao wameshafika katika eneo hili kwa ajili ya kucheki mtanange. Kwa hiyo mambo ni mazito kwenye dimba la Mkapa. Mambo ni mengi sana kwenye dimba la Mkapa. Naona kuna naye mwanadada hapa naye kashika maiki yake. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Naona mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri kabisa.
Niambie wewe unazungumziaje game hii ya leo?
Game ya leo itakuwa ni game ngumu sana.
Ugumu utatoka wapi?
Ugumu ni pale kwamba GSM umetoa kuwa wadhamini wa Simba. Na ukiangalia kwamba GSM tuseme ni baba wa Yanga. Alianza na Yanga na sasa hivi ameenda Simba. Swali linakuja, je, leo Simba watavaa ile jezi yenye nembo ya GSM? Umeona? Hilo ndio swali gumu. Kwa wengi tunaona kama hawatopanda, hawatoingia uwanjani kucheza kutokana na nembo ya GSM hapa kwenye kifua chao, kwenye jezi yao. Na huku tukipiga mahesabu kwamba Yanga imefanya kufululiza sana. Imefululiza mechi tofauti tofauti, imemgaisha kumgaragaza pia, ikachukua kombe fulani hivi kama unajua ngao ile, na leo tena wamerudi tena. Umeona? Kwa hiyo ni mechi fulani hivi hata ukisema ubeti huwezi kubeti kwa sababu hujui ni wapi wataangukia. Unaweza ukasema Simba alafu mwisho wa siku ikaenda Yanga. Unaweza ukasema Yanga, mwisho wa siku bwana imefika na wakati wa Yanga kuendelea, wakati wa Simba kuendelea kupepea, ikaenda Simba. Kwa hiyo mechi ya leo ni ngumu, ni sana mechi ya Arsenal na Barcelona ile jinsi ilivyokuwa ngumu.
Bwana, nashukuru sana.
Hapo hapo.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.